We Salhat, tulia basi kwanza. Hayo mambo ni ya kuongea taratibu, sio kulalamika hivyo. Kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama wamekufukuza, mimi ninao uwezo wa kukusomesha katika shule nyingine ambayo utakayoipenda wewe. Wewe tu utaniambia ni shule gani ambayo unaitaka. Kwa hivyo ninaweza nikakuleta hata huku mjini, nikakufungulia hata biashara, ukaanza kufanya biashara zako mke wangu. Usikasirike namna hiyo. Haya mambo yanaongeleka tu. Mbona unakuwa na jazba hivyo mke wangu? Nakuomba utulie tafadhali.
Sikiliza Rashidi, mimi sina shida na pesa za mtu, wala sihitaji biashara yoyote, na nimeshasema sitaki tena shule yoyote ile. Nyie si mmenioa, naombeni tu mje mnichukue, wala sihitaji maongezi mengine zaidi. Hivi kwa nini wazazi wangu wamenichagulia maisha haya? Mama, ziko wapi zile ahadi zako ambazo uliniambia? Ukaniambia nipambane, niwe mwanamke jasiri. Sasa ujasiri wangu uko wapi? Umeishia wapi? Hebu ona sasa hapa nilipo. Eti mwanamke anatakiwa busara, mwanamke nipambane, nipambanie haki zangu. Nazipambania vipi na nishafukuzwa shule? Sina maana tena mimi. Mimi nishaolewa, ni mke wa mtu, hakuna tena shule hapa. Wazazi wangu mmenikatili sana. Mmeninyima haki yangu ya kusoma nikiwa bado mtoto na kuniozesha. Yaani hata sielewi. Sielewi kabisa. Natamani hata mpenzi wangu yule wa ndotoni aweze kuja, yule ndo nampenda kwa dhati, aweze kunichukua. Hata yeye akinioa tena ni sawa tu. Shaibu, Shaibu uko wapi lakini? Unanipenda tu kwenye ndoto, kila mara nakuota wewe, lakini haujitokezi katika uhalisia. Ni kwa nini? Hivi dada Mariam una nini lakini? Mbona unanipiga hivyo? Mimi nimefanya kosa gani?
Yaani kama ni kupigwa, utapigwa tu. Haya, naomba utueleze, huyo Shaibu ni nani? Shaibu ni nani nakuuliza? Kwa nini unatutia aibu lakini? We Salhat, umeanza kututia aibu katika nyumba hii.
Bwana, mimi simjui huyo Shaibu wenu. Kwanza mmeniamsha usingizini. Hivyo hamwezi kumwacha mtu akalala? Mimi nina matatizo yangu kichwani, bado mnakuja kuniamsha. Mna shida gani lakini? Mmeshanikosea sana na bado mnakuja kuniamsha katika usingizi wangu.
Yaani Salhat mdogo wangu, umebadilika namna hiyo? Unajibu kabisa kwa jeuri. Sasa wewe ni nani huyo Shaibu ulikuwa unamzungumzia huko kwenye ndoto zako? Unamtaja Shaibu Shaibu, mpenzi sijui nani. Tunataka utueleze kabisa huyo Shaibu ni nani? We mtoto umeolewa na bado unahangaika na watu wengine, si ndio?
Tena hivyo vibao naona havimtoshi. Yaani sio mara ya kwanza kabisa kumsikia huyo anamtajataja huyo Shaibu akiwa amelala huko kitandani kwake. Babako niliona kama babako anakosea, lakini alikuwa akosei alipokutafutia mume. Kumbe pia ulikuwa na wanaume wengine. Ulikuwa unataka uje kutuaibisha hapa nyumbani, si ndio? Salhat mwanangu, umebadilika sana mwanangu. Sikutegemea kabisa. Unatuaibisha ujue.
Yaani mimi naona nyie wote hapa mnanipigia tu kelele. Nimeshasema hivi, huyo Shaibu mimi simjui. Kama nyie mnamjua, haya kamtafuteni sasa. Nendeni mkamtafute, msinichoshe na maswali yenu ambayo hayana majibu.
Hivi Saidi mshikaji wangu, ushaikuwa kwenye mahusiano na ukampenda mtu kabisa kwa moyo wako wote? Ya mzee wangu, nishakuwa kwenye mahusiano ila kipindi cha nyuma hapo kidogo. Siku hizi kuna mapenzi basi. Ah, mademu wa siku hizi wanataka tu pesa. Na watu kama sisi hatupendi kwa sababu hatuna hela. Na pia wanapenda wale ambao watanashati, wale wanaoga kwa siku mara 7. 24/7 anaoga, ananukia nini, ndo wanaopendwa. Alafu ndo hivyo tena, sisi wapiga kazi nini hatupendi mwanangu, mpaka uwe na hela. Vipi mwanangu, kuna mtu unampenda nini? Mbona umeniuliza hivyo? Aisee, kuna binti mmoja hivi hapa kijijini anaumiza sana moyo wangu. Yaani nimemwelewa kinoma, ni mstaarabu, ana heshima, Lakini ndio hivyo, binti mwenyewe hajanielewa wala nini. Na sijui hata nifanyeje mwanangu. Moyo wangu unauma sana. Sasa Hashimu mshikaji wangu, wewe kitu gani kinakushinda kumpata huyo demu? Wewe kama pesa unazo, tofauti na mimi kapuku. Mwanangu, muonyeshe pesa, huyo binti atalainika mwenyewe bila kupenda. Ah, Saidi bwana, wewe unadhani mimi sijafanya yote hayo? Mimi kweli pesa ninayo na nimeonyesha yule binti pesa, nikawa namtumia watu wampelekee pesa. Mimi mwenyewe nimempelekea, lakini wapi? Amekataa pesa zangu na mimi pia hanitaki. Nishafanya yote hayo ndugu yangu, imeshindikana. Sasa unanishauri kitu gani sasa? Kwanza huyo msichana mwenyewe unayemzungumzia ni yupi mwanangu? Isije kawa unamuongelea yule mtambo. Salma, nitacheka mpaka nife. Ni yupi huyo mwanangu? Ni huyo nini? Ah, subutu, mimi siwezi kutoka na Salma hata siku moja. Hata siku moja. Kwanza sijawahi kuwa na hisia naye. Yule demu anapenda tu kunifatafata. Mimi simpendi wala nini, yani hata simfagilii. Kwa hiyo sasa binti mwenyewe ni yupi huyo mwanangu? Na anaishi mtaa gani? Sehemu gani hiyo? Labda ukinitajia nyuma naweza nikampata kidogo. Anakaa kidogo mbali na hapa, kule chini kule kunaitwa kwa Mzee Juma nadhani, ya, kwa Mzee Juma. Oh, kudadeki. Ni naniliu nini nani yule anaitwa? Ni Mariam nini au vipi? Ah, sio Mariam bwana, ni mdogo wake yule Salhat. Si unampata Salhat? Ndio huyo huyo mwanangu. Ah, kudadeki. Hivi wewe Hashimu una akili kweli? Hivi hujui kama yule binti kashaolewa? Ah, wewe umepitwa tayari mwanangu. Huna chako pale. Tena uwe makini mwanangu, usije ukapeleka miguu yako pale ukakutwa. Yule binti kashaolewa mwanangu na tajiri mmoja hivi. Na ole wako ufike pale. Hivi unamjua Mzee Juma unamsikia? Mzee Juma anaogopeka pale kijijini, mkali huyo. Ho ho. Yaani wewe unadhani kwamba mimi sifahamu kama Salhat ameolewa? Nalifahamu sana, ila yule binti hajatoka katika moyo wangu. Kwanza mimi nahisi kuna kitu kati yangu na mimi na yeye. Yaani nahisi kabisa kuna kitu. Yaani nataka nifanye mbinu nimpate. Mara nyingi huwa kama namuona kwenye ndoto zangu, kama tunafanya mazungumzo fulani hivi. Yaani kuna connection kati yetu mwanangu. Japo kashaolewa da. Ila ndio hivyo mwanangu, yaani namfagilia sana. Yaani nimemkubali mno mwanangu. Kuna kitu kati yetu mwanangu, ila sijui nifanyeje. Kama vipi mwanangu, nisaidie mwanangu. Nisaidie, mimi nitakupa kitu mwanangu. Nisaidie mwanangu Saidi. Hivi Hashimu, umeona wapi kwamba kuna mtu bado anamfuatilia mtu ambaye ameshaolewa? Yule mwanamke kashaolewa, sio wako tena. Eh? Au unataka awe mpenzi wako wa kando? Sijakuelewa ujue. Kama unataka mpenzi wa maisha unamfuataje mtu ambaye ameshaolewa? Mimi sikuelewi unajua. Au ndio kuchanganyikiwa? Saidi bwana, unajifanya unajua sana kuliko mimi. Sikia nikwambie, mimi kitu ninachokiomba ni kwamba wewe ni mwenyeji sana hapa kijijini, mimi huwa nakaa mjini nakuja tu mara moja moja. Sasa swali langu ni kwamba je, utanisaidia ama hutanisaidia? Swala kwamba ameolewa, wewe achana nalo. Mimi nataka jibu lako, utanisaidia ama la? Hilo ndio swali ambalo nataka tu nipe jibu basi. Sasa na mimi nikuulize Hashimu, wewe unataka nikusaidie vipi labda? Ni kitu gani ambacho unakitaka kwa yule mwanamke? Mimi nataka unifanyie mpango niweze kuonana naye. Hata mara moja tu inatosha. Kwa hivyo kama utanisaidia hivyo utakuwa umenisaidia sana.